E bana, tumerudi tena bana, Meru24 Channel. Kidole chako kibonyeze palipoandikwa subscribe, halafu kiende tena kikabonyeze sehemu kuna alama ya kengele, yani notification imekaa pale bana. Chochote kitakachokuwa kinapanda hapa Meru24, basi na wewe utakuwa unapata bahati nzuri ya kuweza kukishuhudia na kukitazama bana. Nikukaribishe sana kwenye kamati ya maadili. La kwangu jina ni Salvatori Nko, mtoto wa Mzee Taulwa kutokea pale Arusha bana. Asante sana kwa mwenyekiti wa kamati hii ya maadili Sniper, babalao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kutokea pale Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni, ngome ya Yesu. Kwa yeyote yule ambaye ana shida, ana changamoto yoyote ile ya aina yoyote ile ambayo inamkabili kwenye maisha yake, asisite kufika pale, atakuja kutushukuru Meru24 Channel kwa kile ambacho atakutana nacho pale bana. Leo hii kwenye kamati bana, unazidi kukumbushwa mengi sana bana. Zinaa zinaa kabisa, zinaa ni sumu ya maendeleo popote pale ulipo. Yani ukiendekeza mapenzi, ndugu yangu, umefeli, hutokuja kutoboa, hutokuja kufanikiwa, hautakuja kuyaenjoy maisha duniani. Hii imekaje? Huyu hapa ni mwenyekiti babalao.
Watu wamejisahau, wanaingia kanisani wakiwa wagonjwa.
Amen. Amen.
Umekuja na HIV, umekuja na matatizo.
Ndio. Hey.
Badala ya kuwa mwaminifu kwa Mungu akuondolee magonjwa, tena unaanza kutongoza tena humu humu, unaanza kutamani tena humu humu, mtapata matatizo.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Miili ya watu imebeba matatizo.
Amina.
Hapa kila mtu ana matatizo yake ambaye hana wa kumweleza.
Amen.
Unapoparamia mwili wake unamjua,
Hapo. Yes.
utaenda kuzoa matatizo mengine magumu kuliko yale ulionayo.
Amen. Amina.
Waliokutengenezea matatizo ni wanawake na wanaume, ni binadamu kama wewe, ndio waliokufanya umekaukiana, ndio waliokufanya umeishiwa, ndio waliokufanya umepata magonjwa.
Ndio. Hey. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Kwa nini usiwe mwaminifu mbele za Bwana?
Yes.
Kwa nini usiwe mkamilifu mbele za Bwana?
Amen.
Kwa nini usisimame na Yesu akuondolee laana ya magonjwa kwenye mwili wako?
Amina. Ndio. Amen. Yes.
Yesu hajapungukiwa na uponyaji.
Amina.
Yesu hajapungukiwa na nguvu.
Ndio.
Yesu hajapungukiwa na baraka.
Amen.
Watu wao wenyewe ndio wanaokwenda kutafuta laana kwa kuparamia vimiili vya watu vya kimarehemu wanaotembea.
Hey. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Mtu yoyote asiyejua kusema hapana, hata akiwa mwanaume, huyo bado hafai.
Amen. Ndio. Amen.
Mtu yoyote ambaye hajui kukataa hawezi kuizuia nafsi yake mwenyewe, hawezi kuzuia nafsi za watu wengine.
Ndio. Amen. Amina.
Leo shetani amekipa kikombe cha maovu sura ya dhahabu, ndicho kina thamani.
Amen. Amina. Amen.
Ukikutana na wanaume mahali wanaongelea zinaa, wanaongelea mitindo, sehemu za siri, vitu tu vya ovyo ovyo, mpaka unajiuliza huyu mtu na kichwa kikubwa hichi chote, najua kuna akili, kumbe hamna kitu.
Yes. Amen. Amina. Amen. Hapo. Amen.
Si ajabu hata kanisani mtu anaimba kuimba hapa mbele au anapita kutoa sadaka, amejaliwa maumbile, wanaume wanaanza kukonyezana.
Amen. Amen. Yes.
Unaona kitu hicho, msambonda.
Hapo. Amen.
Basi unajiuliza hawa watu jamani, wako kanisani, wako kilabuni? Ukiona mtu anakumenyamenya kukusumbua, mtwange ngumi, akikuanzishia njoo hapa madhabahuni.
Hey. Ndio. Yes.
Tumechoka na wauni ndani ya kanisa.
Amina.
Tunataka watu wanaotuchochea kutafuta uso wa Mungu, sio watu wanaotuchochea kuirudia zinaa, kurudia uovu ambao tumeukimbia huko mtaani.
Amen. Amina. Amina.
Usiponiitikia inawezekana umekamatwa.
Amina.
Sema amina nzuri na Yesu akusikie.
Amina.
Ungechapwa na mikono mikubwa Yesu akuone.
Yes.
Sio jambo la kujivunia hata kidogo.
Amen.
Zinaa ndio chanzo cha mikosi.
Ndio.
Zinaa ndio chanzo cha umaskini.
Amen.
Zinaa ndio chanzo cha ufukara.
Amina.
Kuna watu ukilala nao lazima ufilisike.
Amen.
Hata kama ulikuwa na pesa.
Amina.
Kuna watu ukilala nao lazima uanguke, hata kama ulikuwa na cheo.
Amen.
Kuna watu ukilala nao lazima uanguke, upoteze thamani yako, hata kama ulikuwa mzuri.
Hey! Amen.
Ule uzuri wako unapotea.
Amina. Yes.
Kuna watu ni maajenti wa shetani.
Amen.
Kwa njia ya zinaa.
Amina. Yes.
Kaa vizuri kwenye kiti. Usikute zinaa zimeshakupanda kichwani.
Hapo.
Kukaa na watu wazinzi siwezi, kwa sababu hatuwezi kubarikiwa hapa. Ni bora tukae na watu watakatifu wachache, ambao tunaweza kupiga goti Mungu akatusikia.
hey, Amen. Yes.
Ni lazima uheshimu mwili wako.
Amen.
Na uheshimu hekalu la Mungu.
Amina.
Unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, ujue hapa ni nyumba ya Mungu.
Ndio, Amen.
Mtu asikueleze ujinga hapa.
Amina. Yes.
Unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, ni mahali patakatifu.
Amen, Amina.
Usilete, usiokote takataka mitaani ukaileta hapa.
Amina.
Hapa ni mahali pa kusafishwa.
Amen.
Kuna watu tukishaanza kukemea zinaa, wananuna.
Amen, Ndio.
Wengine wanakaa kwa dharau kwenye kiti.
Hey.
Asema mimi nimekuja tu Bwana ninywe mafuta.
Hapo.
Unywe mafuta si uende sheli.
Hapo.
Kama wewe ni daladala au nini.
Hey. Yes.
Chana na ujinga, sema amina ya radi.
Amina.
Kanunue baby care au nunua mafuta ya karanga.
Kunywa. Yes.
Ngomeni kuna vifaa vitakatifu.
Amen.
Mafuta ni matakatifu, yanahitaji watakatifu.
Amen.
Vifaa ni vitakatifu, vinahitaji watakatifu.
Amina. Ndio.
Kama uhitaji mambo ya utakatifu, hata hapa hapa kufai.
Amen. Yes.
Sisi hatuna kitu binafsi, hatuna nguvu binafsi.
Ndio, Amen.
Tunayemuomba ni Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ndiye mtakatifu wa watakatifu wote.
Amen.
Na kama wewe hauna utakatifu, huwezi kupata matokeo.
Amen, Amina.
Na matokeo ya siku moja hayatakusaidia.
Ndio.
Tunataka umpate Yesu mkamilifu, ili hata ukisafiri kwenda popote Yesu atembee pamoja na wewe.
Ndio, Amen.
Uponyaji utapona hapa, Pepo litakuachia hapa.
Ndio. Amina.
Kwa sababu ya mamlaka Yesu aliyotupa.
Ndio.
Lakini kama hujajifunza, hujui kukataa, ya ndio useme ndio, ya sio useme sio.
Amen, Ndio, Hey. Hey.
Ukitoka nje watakurudia pale njiani.
Amina.
Ni lazima ujifunze kukataa.
Amina. Yes.
Mbona sumu unakataa?
Hapo. Yes.
Hata zinaa ni sumu ya baraka.
Amina.
Ni sumu ya afya yako.
Amen.
Ni sumu ya mahusiano yako na Mungu.
Ndio.
Ni sumu ya mawasiliano yako na Mungu.
Amen.
Jifunze kukataa.
Yes.
Mimi nashangaa wanaume. Mwanaume una mwanamke anakufuata.
Yes.
Anajipitisha pitisha hivi na wewe unacheka hii. Asije akaniona mjinga. Wewe ni mjinga pumbavu.
Amina. Yes.
Kwa mtu akijipitisha hivi tu, hata mbwa akijipitisha unabeba.
Hapo sasa.
Oh, ataniona sina akili, sio rijali.
Wewe unataka kupima urijali, pima ukaukiwe, pima ufeli, pima uanguke, pima uendelee kuwa na maisha ya
Amen. Amina. Amen.